Harakati za Bongo.
Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli kujiunga.
Halotel, pamoja katika ubora.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, japo tumepata injury moja leo imeongezeka kwa tuna injury kwa wachezaji wanne, lakini tatizo lilikuwa kubwa dakika baada ya kuingia kipindi cha pili, game plan yetu ilifeli kidogo, tukawachia kina Niyonzima wale wakafanya kidogo wanavyotaka. Ukiangalia kwa dakika ya 7 tunafungua goli na dakika ya 12 tunafungua goli. Hapo ndo kidogo plan ikafeli, ndo matokeo yakawa 2-2. Ya unajua ngumu kwa sasa hivi kwa sababu ukiangalia timu yetu kinyonge, huwezi kucheza mechi tatu za kusafiri na masafa wewe, afu unatumia basi, kwa huwezi kupata matokeo mechi tatu ukasucceed matokeo yale. Mfano utoke hapo unakwenda Mwanza, kutoka Mwanza unakwenda Tanga, kutoka Tanga unakwenda Mtwara plus, wafu unatumia usafiri wa gari kila mechi siku tatu. Kwa hivyo huwezi kupata matokeo chanya, lazima itakuwa ndio hivyo, ujazie jazie mechi mbili ushinde, mechi moja draw, ndio matokeo yanakwenda kwa hivyo. Hajabadilisha matokeo haja nini, sorry, Simba timu yao ndio ile ile. Kwa sababu ukiangalia wale wote wanaingia replace nafasi wale, hamna hata mmoja alikuwa hajacheza hata mechi moja. Kwa hivyo Simba ile ile, kwa mimi kwa approach yangu ile nacheza na Simba, kwa hivyo na mimi nijue nicheze kwa sababu najua peta nitakuwa ndio ile ile. Unajua waamuzi wetu sisi bado tutake sitake, mechi ya Yanga na Simba lazima wana base. After umeona penalty ya pili ile. Mtu kauteke mpira, katoa penalty hapo hapo upande hapo upande wetu sisi lazima ni vile vile. Mchezaji wetu na kauteke kapiga, hajapiga firimbi. Ile ile. Kwa hivyo unaona maamuzi mechi ya Yanga na Simba zina matatizo. Na Ryan Azam mwenyewe wanaonesha. Kwa hivyo mtu akitaka aiangalie mwenyewe refa ana advantage gani Simba, ana advantage Ruvu. Ile mechi angalia yote, afu utamwenyewe utasema kweli hawa kuna advantage fulani anapewa. Sina rai kwa sababu mimi napenda Azam wanaonyesha mechi. Kwa hivyo wenyewe bodi ya ligi wanaona mechi zinazoonyeshwa na waamuzi wao. Kwa hiyo siwezi kuambia kitu. Ingekuwa zioneshwi tuka complain, lakini mechi inaonyeshwa. Wafuatilie waamuzi wao, waangalie mechi, wachukue CD mechi hii afu waangalie mfano matatizo gani. Lakini usikite tatizo. Tumecheza mwaka jana mechi ya mwanzo na Yanga vile vile hapo. Penalti 4. Sijamsikata mwamuzi kwa mbwa nyoko. Kwa hiyo tushazoea matatizo kama haya. Kwa hiyo tutakwenda kama ligi inavyokwenda bwana. Hivi wanavyoenda tutakwenda hivyo, tutafundisha nini nyie shuhuda mnaona timu inavyocheza, watu wanaonewa wapi, tutakwenda hivyo.
Harakati za Bongo.